Pata ujumbe wa mama rais, anaomba ni tuonane tuzungumze. Nikasema sawa, nitakwenda. Wengi wakaingia hofu, tutazungumza nini? Sasa sio nia yangu kuyaeleza mazungumzo na Mheshimiwa Rais, lakini nizungumze neno moja ambalo najua linatesa nafsi zenu wengi. Nchi yetu imejawa na hofu sana. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, mmejawa na hofu kweli. Unaogopa kumuona fulani kwa sababu nikionekana na fulani nitaonekana mimi ni msaliti pengine kwa serikali ama kwa chama fulani. Nafsi inakutuma lakini mwili unakataa. Na hofu hiyo ni justified, ni hofu ambayo ni dhahiri ipo katika nchi. Kwa hiyo kifupi sana ambacho nilimwambia mama na nimewaambia maaskofu kadhaa waliokuja kuniona gerezani, nimemwambia mufti waliokuja kuniona gerezani, na naomba niliambie kanisa, nimewaambia sisi kama taifa, hebu tubadilishe narrative ya kuzungumza neno amani. Neno amani is deceiving. Tuiombee amani yetu, tuiombee amani yetu. Kuna watu wengi hawana amani. Na nilimwambia Mheshimiwa Rais, nikamwambia wengine tunaweza kuonekana wakorofi. Hebu tukutane kwenye neno haki. Tuihubiri na tuizungumze haki wakati wote. Haki kwenye uchaguzi, haki kwenye taifa, haki kwenye mahakama, haki kwenye vyombo vya dola, haki kwa matajiri, haki kwa masikini, haki kwenye utumishi, haki kila mahali. Hii nchi yetu itakuwa ya furaha sana. Na namshukuru Rais alilikubali neno hili, na tulipokwenda kuzungumza na vyombo vya habari wote tulizungumza kwamba tumekubaliana tuzungumze haki, kwamba tukizungumza haki amani za automatic. Lakini kwa muda mrefu kumekuwa kuna hii narrative inajengwa, amani katika taifa, amani. Baba mchungaji unisamee kidogo, amani, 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 lakini kuna watu hata kusalimiana wanaogopa. Dada yangu Rita Mlaki ni kiongozi wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi, ni ndugu yangu. Kakaangu Alex Lema amekuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa mgombea mwenzangu wa ubunge na mama, ni viongozi wengine, lakini hawa ni ndugu zangu. Siasa isitugawe, yani siasa ni means, yani ni kitu cha kutupeleka kwenye matarajio na matamanio katika taifa. Kwa hiyo nikamwomba mama, hebu mama tuzungumze haki. Tubadilishe hii narrative ya amani. Tunadanganyana kwenye amani. Kuna watu wengi wanataabika. Ukikaa magereza ndio utaelewa watu wanavyotaabika. Watu ambao wengi wako magereza kwa maelfu, ambao wamefungwa kwa makosa ya kusingiziwa. Tukihubiri neno haki, justice katika taifa letu, kila mtu atakuwa na amani. Kwa hiyo kwenda kumuona rais haipaswi kuwa jambo la kushangaza, ni jambo la kawaida. Ni rais wetu, ni kiongozi wa nchi. Kwenda kumuona kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kuna watu wanakuandikia barua, viongozi wanakuandikia barua, mtoto anaandika barua kwa sababu anaogopa kuandika mwandiko wake utaonekana kwamba alikwenda kumuona MBOWE. This must end. Tulikubaliana hivyo, na naomba na nyie kwenu wenzangu, viongozi wenzangu, Wakristo wenzangu, kila mtu ni kiongozi. Yeyote miongoni mwenu ni kiongozi katika nafsi yake aliyopo. Tuhubiri neno haki, justice, na nchi itakuwa mahali pazuri sana pa kuishi. Baba mchungaji, nilikuomba radhi na naendelea kukuomba radhi, lakini namaliza. Nimemaliza. Asante sana na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa yote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.